Tafadhali pige pambio gita nzito. Asante. Kinanda hapa kimeshapata mpiga. Naomba sasa nipate waimbishaji hapa wazuri wa pambio. Asante. Asante sana. Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, wachungaji wetu, watumishi, kamati ya maandalizi, kwaya mbalimbali na waimbaji binafsi, wageni waliko, mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Karibuni sana katika siku hii njema ambayo Bwana ameifanya, na niombe sasa kwa wakati huu tupate nafasi ya kuweza kufungua shughuli yetu rasmi mahali hapa, kisha tuendelee. Kwa nimuombe sasa Baba Sabin akaribie hapa ili afungue kwa sala, kisha tuendelee. Karibu baba.
Kumbe ndivyo ulivyo. Naona kama maono, kumbe ndivyo ulivyo. Nilidhani kama ndoto, kumbe ndivyo ulivyo Baba.
Biblia inasema kati ya mambo haya yote hakuna sheria. Mgeni rasmi, tunakupenda sana. Wewe ndio wa kwetu na sisi ndio wa kwako. Haleluya. Mungu akubariki sana. Asante kwa kuja. Asante kwa kuitika. Wewe ni wa kwetu na sisi tu watu wako. Mbingu zinene mazuri kwa ajili yako. Sisi ndio Wagogo na tuko hapa tunagogoloka. Amani iwe kwako. Haleluya. Tunakupenda kuliko kawaida. Tumekuamini. Mungu akubariki maradufu. Sisi ndio watoto wako. Asikutishe mtu mwingine kutoka wapi, sisi ndio watoto wako. Sisi hapo unatuona. Hamjapiga vigelegele kwa mheshimiwa. Mbona kwaje? Haleluya. Ndivyo ulivyo. Security agenda. Ziri agenda. Security agenda. Siri agenda. Siri agenda. Security agenda. Siri agenda. Security agenda. Siri agenda. Security agenda. Siri agenda. Maiki wapi wapi wapi?
Mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule kwenye uzinduzi wa albamu ya kwanza inayoitwa Mungu Wetu ni wa Ajabu ya mwimbaji Lay Canon Daktari Margareth Ndonde Massawa inayofanyika katika ukumbi wa Safina House DCT Dodoma tarehe 5 mwezi wa 5 2024. Salamu. Mheshimiwa mgeni rasmi Rosemary Senyamule, mkuu wa mkoa wa Dodoma, viongozi wa dini, serikali, mashirika na wananchi wote wa jiji la Dodoma na nje ya Dodoma. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa upendo wake wa ajabu na uzima kufikia siku ya leo, ikiwa ni siku ya uzinduzi wa albamu yangu ya kwanza ya video ya nyimbo za Injili inayoitwa Mungu Wetu wa Ajabu. Kipekee ninakushukuru sana wewe mkuu wa mkoa kwa kukubali ombi langu la kuwa mgeni rasmi katika shughuli hii na kuniunga mkono. Mungu akubariki sana. Kwa unyenyekevu naomba nimpongeze Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu, kwa kazi kubwa anayoendelea kuifanya ili kuwaletea wananchi maendeleo na ustawi wa nchi yetu. Makofi kwa mama yetu. Ndugu mgeni rasmi, sababu ya kufanya uzinduzi huu wa nyimbo za Injili ni kama zifuatazo. Moja, kuihubiri Injili ya Kristo kwa mataifa yote kwa njia ya uimbaji ili watu wa Mungu waishi kwa upendo, amani na umoja katika kujenga ufalme wa Mungu na kuitunza amani tuliyopewa na Mungu. Mbili, kuendelea kutoa huduma kwa jamii ya wahitaji mbalimbali kama vile watu wa makundi maalumu, wakiwepo watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi na watoto na watu wanaokutana na ukatili katika maisha yao. Tatu, kupata vyombo vya muziki vitakavyoniwezesha kufikisha ujumbe uliokusudiwa kwa jamii. Nyimbo za albamu hii pamoja na kumtukuza Mungu zimebeba ujumbe wa kupinga ukatili wa kijinsia na kuiombea baraka nchi yetu ya Tanzania. Ninaamini ujumbe uliomo kwenye albamu hii utaifikia jamii na kuwasaidia ndani na nje ya nchi yetu. Ndugu mgeni rasmi, ili niweze kufanikiwa kutimiza azma yangu ya kutoa huduma hii kikamilifu kwa jamii niliyoitaja hapo juu, ninahitaji kiasi cha shilingi milioni 50. Mafanikio. Nimefanikiwa kuandaa na kurekodi nyimbo 13 za audio na kurekodi video nyimbo 8 ambazo leo hii utazizindua. Mbili, kufanikiwa kuzitambulisha nyimbo hizo kwenye vyombo vya habari, yaani redio, television na kwenye mitandao ya kijamii. Tatu, kutoa huduma kwa wahitaji sekta ya elimu na afya. Changamoto. Moja, gharama za kuandaa nyimbo na kuzirekodi kwa sababu ya upungufu wa fedha. Mbili, kukatisha tamaa na jamii inayonizunguka. Tatu, gharama za kurusha nyimbo kwenye vyombo vya habari ikiwepo televisheni na redio ili ujumbe wafikie wengi na kwa upana wake. Ndugu mgeni rasmi, ni imani yangu kuwa uzinduzi huu wa albamu yangu ya kwanza utakuwa chachu ya kuendelea kuihudumia jamii kwa njia ya uimbaji, kiroho, kimwili na kiuchumi, wakiweza kumtukuza Mungu. Mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba upokee zawadi yangu ya upendo ya neno la Mungu, na Mungu akubariki sana. Asante sana.
Anateremka na kuelekea meza kuu ili aweze kupokea risala na salamu zake mama yetu Ndonde huyo. Wakina mama mpo? Mama, mama, mama huyo.
Kabidhi taarifa yake pale na zawadi. Haya. Mama Ndonde yeye ndiye katibu UMAKI Tanzania, yani kwa maana ya jimbo Kanisa Anglikana Tanzania. Yeye ndo anashughulika na mambo ya
Mungu wetu ni wa ajabu.
Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu ni wa ajabu.
Mungu wetu ni wa ajabu.
Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu ni wa ajabu.
Kanitoa kule kanileta hapa.
Sunday.
Kanitoa kule kanileta hapa, kanitoa kule kanileta hapa, Mungu wetu ni wa ajabu.
Kaumba wafupi kaumba warefu.
Kaumba wafupi, kaumba warefu, kaumba wafupi, kaumba warefu, Mungu wetu ni wa ajabu.
Kaniumba hivi kaniumba hivi.
Kaniumba hivi, kaniumba hivi, kaniumba hivi, kaniumba hivi, Mungu wetu ni wa ajabu.
Luksa kusogea na kucheza naye.
Chini kaniweka kati.
Luksa kusogea karibu.
Kanitoa chini kaniweka kati, kanitoa kati kaniweka juu, Mungu wetu ni wa ajabu.
Kaniumba hivi kaniumba hivi.
Kaniumba hivi, kaniumba hivi, kaniumba hivi, kaniumba hivi, Mungu wetu ni wa ajabu.
Kanitoa chini kaniweka kati.
Kanitoa chini kaniweka kati, kanitoa kati kaniweka juu, Mungu wetu ni wa ajabu.
Namchezea, namchezea.
Asante sana. Thank you. Naomba kama kuna mchungaji mwingine yuko huko, tafadhali apande huko juu. Sasa albamu hii iliwekwa wakfu kwenye madhabahu, na sasa kwa sababu na hapa ni madhabahu ambayo imejengwa upya, kwa naomba nitawakaribisha viongozi wetu waweze kuiweka wakfu tena na kuendelea kushindilia uzito wa upako katika nyimbo hizi. Naomba sasa niwakaribishe viongozi wa dini ili mtuongoze kwenye zoezi hilo, kisha mgeni rasmi aende akaizindue rasmi. Tafadhali karibuni.
Basi tusogee hapa makasisi tushike, alafu basi tutaomba Pastor Chris, ndio ni mgeni wetu, umekuwepo hapa uweze kufanya sala kwa ajili ya wakisi.
Mtumishi wa Mungu Kevin, sogea, hakikisha mmeshika hiyo box hizo album. Wachungaji wote tuhakikishe kwamba tumekamata vizuri.
Na halilinganishwi na jina ambalo halishindwi na halina historia ya kushindwa jambo lolote, kwa kuwa imeandikwa Mathayo 18:19 kwamba wawili watakapopatana katika jambo atakaloomba duniani watafanyiwa na Baba aliye mbinguni. Tunapatana na watumishi wako, wachungaji, makanon, watumishi wako, wainjilisti na wote waliomo katika ukumbi huu. Wote kwa pamoja tuna dedicate albamu hii ya kwamba Bwana, Mtanzania atakayesikia, Mkenya, Murundi, Mganda, Mwafrika, akaguswe, akafunguliwe, akauone wema wa upendo wako katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Piga makofi mengi sana na vigelegele kwa ajili ya mafuta yaliyoachiwa na watumishi wa Mungu kutoka makanisa mbalimbali ambayo yana ushuhuda na Kristo ndani yao. Asante sana. Sasa makofi tena. Amen, amen. Anaifungua namna hiyo. Hiyo hapo, piga makofi na vigelegele vingi sana. Yes. Asante sana.
Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu ni wa ajabu.
Asante sana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asante sana MC, lakini kabla sijaendelea naomba pia nijitambulishe kabisa. Mimi naitwa Janet Mayanja, mkuu wa wilaya Chamwino. Zamani nilikuwa mkuu wa wilaya Hanang', lakini pia nikiwa Hanang' nilipokea watumishi wa Mungu wa kanisa la Anglikana Tanzania, wakiwemo kutoka hapa Dodoma, akiwemo Margaret, walifika Hanang' kwa ajili ya kuja kutushika mkono, walituletea mahitaji ya kibinadamu kwa ajili ya waathirika wa maporomoko.
Amen. Yes. Amen. Piga makofi na vigelegele kwa kanisa la Mungu.
Na wakati huo sikujua wala kufikiria kwamba siku moja nitakuwa Dodoma na siku moja naweza nikawa katika eneo hili nikakutana na watu ambao waliwahi kunigusa wakati natekeleza majukumu yangu.
Asante.
Lakini sasa najua kama alivyosema MC, mimi leo hapa nimekuja kwa ajili ya kufanya uzinduzi wa album kumwakilisha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Niseme Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Mheshimiwa Rose Senyamule alitamani kuwa mahali hapa, lakini kutokana na mwingiliano wa ratiba akaniagiza nije nimwakilishe. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa, unaweza ukaniona kama Janet, lakini nimekuja hapa muone mkuu wa mkoa Mheshimiwa Rose Senyamule yuko pamoja na nyinyi.
Amen.
Lakini kabla sijasema kwamba utaratibu naotumia, kutokana pia na mimi tumeshaongea na Margaret hapa, ninaomba kwanza tu watu wa huku tuliopo huku kwenye jukwaa waanze, kila mmoja aseme ananunua kwa shilingi ngapi, alafu mimi nitamalizia, afu baadaye kipande kinachobaki nadhani tutaweka utaratibu mwingine.
Naam. Amen.
Mimi naomba niwaongoze watu waliopo huko kwenye jukwaa kuu.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kama una furaha piga makofi, mshangilie Bwana Yesu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Biblia inasema tumsifu Mungu.
Amen.
Tumsifu Mungu kama hatutamsifu tena.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Basi mimi naitwa Mchungaji Ruth Emmanuel na huyu ni askofu wangu Mchungaji Komba, na sisi Mlima, kwa niaba ya kanisa la Mlima wa Bwana, sisi tutachangia 200,000.
Makofi mengi sana na vigelegele.
Ya Daktari Lay Canon Margaret Mngoni, huyu anayempenda Yesu, sema amina.
Amen.
Na mimi nanunua moja, nitachangia shilingi 100,000.
Makofi mengi sana.
Asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi naitwa mchungaji, nabii na mwalimu Calvin Msimbe, natokea kanisa la Glory of Christ Assemblies of God Church Tanzania. Nasimama hapa kwa niaba ya kanisa, tutachangia 100,000 na mimi kama nabii hapa sasa natoa 50,000.
Amen. Amen.
Asante sana.
Makofi mengi sana.
Nisingelikuja huku. Sasa mimi Dodoma sina nyumba, sina mke, sina mtoto, sina kiwanja. Itabidi niende kwetu Kakuto nitafute pesa nikutumie. Okay, nitatafuta 100,000 utaikuta kwa ofisi ya Sabini.
Amen. Asante.
Sisi tunachukua flash ili kusudi tukasikie nyimbo zake nzuri nyumbani na kwa wageni, na tutainunua flash kwa shilingi 110,000.
Amen. Amen.
Nitatanguliza
Asante sana.
Kanoni Noah Masima, huyu ni binti yangu, binti yangu nimpendaye sana, mwinjilisti mwenzangu na pia ni jirani yangu. Basi kwa kuwa mimi nami napenda sana uimbaji, nitamuunga mkono kwa shilingi 200,000.
Asante sana Canon. Anayefuata.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ni Kasisi Gershon Honde wa Maloda, na Lay Canon Margaret anahudumu parish ya Kikuyu kama mwimbaji binafsi, lakini mwimbaji wa kwaya Kikuyu Gospel Singers. Mimi kama mimi nitanunua flash kwa 100,000 na shilingi 10,000. Mungu awabariki.
Asante mchungaji, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina langu naitwa Kasisi Kenneth Chimwali, mimi ni sabini wa Kanisa Kuu.
Amen.
Tunampongeza sana dada Margaret kwa kazi nzuri ambayo kwa kweli tumeiona, nyimbo zake ni nzuri na amekuwa hata akihudumu hapa Kanisa Kuu. Kwa tunampongeza kwa kazi hiyo njema. Mimi nitanunua flash kwa shilingi 100,000.
Asante sana. Asante sana baba mchungaji.
Rafiki yangu, mimi nitakupa 300,000 kuanzia.
Makofi na vigelegele vingi sana. Sasa Dr. Mzirai, hujajitambulisha vizuri.
Mimi ni mkongwe mwanaumaki, naitwa Sheila Mzirai.
Amen.
Lakini pia tuko na Margaret tunashughulikia ujenzi wa shule ya sekondari ya Umaki itakayojengwa Suka Mahela katikati ya Tanzania.
Amen. Amen.
Umaki tunataka ing'ae pale. Amen.
Amen. Asante sana mama yetu.
Mke wa Askofu George Chiteto aliyetangulia mbele za haki, na huyu hapa mnayemwona ni wifi yangu mpenzi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa ajili ya kumshika mkono kwa albamu yake ya kwanza kabisa, nafikiri ni ya kwanza mama, eh? Basi nitamchangia 100,000. Mungu awabariki sana.
Asante sana.
Pongeza sana, anafahamu namna unavyoshiriki kwenye shughuli mbalimbali za kiserikali, umekuwa ukijitoa bila kujibakiza, na yeye alitamani sana kuja mahali hapa. Na hata mimi nilivyokuwa mwenyewe ulikuwa umeshanipa mwaliko, lakini baadaye na mkuu wa mkoa alivyoniambia, na kwa sababu nafahamu utume wako kwa namna ambavyo unajitoa kwa kusaidia jamii, sisi wote tuliona kwamba kuna sababu ya kuja hapa Ya kukuunga mkono. Lakini kama unavyojua mkuu wa mkoa anachangia wananchi karibia mkoa mzima, na mimi mkuu wa wilaya unakuta wananchi wote wa Chamwino wakiwa wana jambo wanatakiwa kunishirikisha. Sasa katika hali hiyo inawezekana tutakachokuchangia kisiwe kikubwa sana, lakini ujue kwamba serikali iko pamoja na wewe. Iko tu kujua iko pamoja na wewe, na tunatambua mchango wako, tunakushukuru sana. Hivyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa amesema yeye albamu hii atanunua kwa shilingi 400,000,
Makofi mengi sana sana sana.
lakini pia na mimi nitanunua kwa shilingi 300,000.
Makofi mengi sana sana.
Hongera sana. Asanteni sana, Mungu awabariki. Asanteni, asanteni.
Amen. Asante sana. Makofi mengi tena. Sasa wanashuka chini pale, turudi kwenye meza kuu. Ngoja kidogo. Picha tumepata. Picha pamoja.
Wacha nikwambie ukweli. Haleluya. Siku moja nilikuwa naruka kama ndama, nilicheza kama ndama, nikaruka nikaruka nikaruka. Alafu kulikuwa na wadada wazuri, wamepaka makeup, wamejiremba, wazuri mabinti Sayuni, wameweka kope kama vibanda vya M-Pesa, wanameremeta. Lakini mimi mgogo nikawa tu hivi nilivyo na gauni langu la shilingi 20,000. Lakini ile kusifu lilitingisha mbingu. Nilitingisha nini? Mbingu. Nikaja tu nikaambiwa kuna mahali fulani unahitajika ukafanya jambo fulani la pesa nyingi tu. Alafu wenzangu wameka kope wa kuonekana. Sio kwamba niliimba kuliko wao, ila tu ni ile kwa sababu na gauni langu la shilingi 20,000 nilikuwa connected na mbingu. Ninyi hamunisifii na gauni langu la 2,000, lakini mimi nitaimba ili mbingu zinisifu. Yaani Mungu anasema nitakapoinuliwa juu nitawavuta wote waje kwangu. Nikasema nitakusifia.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Sasa imba, msifie Mungu.
Twende sasa.
Haleluya.
Haya sasa.
Cheza cheza tu hata kama ni kidogo. Ndivyo ulivyo.
Twende kazi namna hiyo.
Ndivyo ulivyo.
Shika vyombo, twende kazi.
Ndivyo ulivyo.
Twende kazi tumalizie.
Hakuna kupinga. Ndivyo ulivyo. Ndivyo ulivyo. Ndivyo ulivyo. Hakuna kupinga. Haleluya. Haleluya. Ndivyo ulivyo. Hakuna kupinga. Ndivyo ulivyo. Mapenzi mema. Wewe Baba. Ndivyo ulivyo. Baba. Hakuna kupinga.
Wa Bera TV pamoja na Madora TV, tuko hapa Dodoma, na kama tulivyokwisha kuambia hapo awali kwamba tumefika hapa kwa ajili ya uzinduzi wa album ya ndugu yetu Margaret. Tumefika, tumezindua na mambo yamekwenda vizuri. Niko na mhusika hapa ambaye alikuwa anafanya uzinduzi huu. Si mbaya kama tutazungumza naye mawili matatu naweza kuyafahamu yale mengi huenda ambayo ulikuwa huyafahamu. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, hongera kwa huduma.
Nashukuru Mungu, asante sana.
Amina, tulikuwa tunazindua album kwa siku ya leo. Binafsi nimeona uzinduzi umeenda vizuri. Kwa upande wako uzinduzi umeonaje hivyo?
Umeenda vizuri, namshukuru Mungu. Umeenda vizuri na watu wamekuwa wengi kama mlivyowaona, wamechangamka na tumekuwa na waimbaji wengi na wengine waimbaji wakongwe. Kwa hiyo wamenitia moyo sana. Nimesikia moyo wangu umefurahi sana.
Ukumbi umejaa na tunaona wengi wanaandaa matamasha ama zinduzi zao, lakini ukumbi una hata robo ufiki. Wewe umejaza, nini siri?
Siri kubwa ni upendo. Mimi naishi na watu vizuri kama nilivyosikia kwenye shuhuda. Mimi rafiki wa watoto, rafiki wa watu wazima, ninawajali kama nilivyosema, pia nahudumia jamii. Kwa hiyo ninatoa huduma kwa watu na nawapenda, ninawathamini na haijalishi kwamba nina nafasi kubwa katika kanisa, lakini ninashuka chini kabisa kama ulivyosikia shuhuda mbalimbali kwamba tuko pamoja naye, ni rafiki yetu, rafiki wa wazee. Kwa hiyo mimi ni rafiki wa watu na napenda pia kuwahudumia watu katika mahitaji yao. Ndio.
Na kwa yule ambaye huenda alikuwa afahamu uzinduzi huu bwana umehudhuriwa na mwimbaji wa nyimbo za Injili Rose Muhando, naye amefika kumsapoti mama yetu. Ningependa kufahamu ukaribu wako na Rose ulikuwaje na mpaka Rose kufika mahali hapa kukusapoti?
Rose ni Mkristo mwenzangu na mara kadhaa tumekutana katika shughuli mbalimbali na hata kanisani, na hata nilikuwa nasoma chuo cha uchungaji kule Kongo, tulimwagiza Rose wakati mimi nilikuwa katibu wa kamati ile harusi, tulimkaribisha Rose akija akiimba kipindi kile anaimba na timu ya Kitimtim. Kwa hiyo nimemfahamu Rose kwa ukaribu na kwa maana ni Mkristo mwenzangu. Na ndio maana aliposikia habari hiyo alikuja. Nashukuru sana.
Sawa, leo hii tumezindua album. Kwa yule ambaye alikuwa hafahamu, tumwambie tumezindua albamu hii ya ngapi?
Hii ni albamu ya kwanza. Ndio.
Okay.
Ndio, ni albamu yangu ya kwanza na nina nyimbo 13 za audio na video nimetoa nyimbo 8. Nitamani kufanya nyimbo 8. Mtu akinunua akitoa hela yake ile anatoa kabisa, yani analizika katika moyo. Na hii ni video iko vizuri sana. Nashukuru Mungu.
Sawa, ningependa kufahamu wakati wote wa maandalizi kulikuwa kuna ugumu gani?
Ugumu uliokuwepo kwamba unajua hata kuchua moyo na wenzio kwamba kwa mfano mimi niliandaa kadi nikawapa wenzangu ambao wanatamani kuja kunichangia na baadaye waje wapate flash kama tulivyofanya hapa. Wengi walikuwa wanasubiri kwanza dakika za mwisho na watu wametoa michango zaidi dakika ya mwisho ndio wametoa kwenye support, na lakini nimefurahi sana. Nimeendelea kuona kwamba Mungu amefanya, na wakati mwingine unakuta kwa mfano kama jana tumeandaa risala juzi kwa na pamoja na ratiba, kufika asubuhi tunaitafuta hatuioni, lakini tunashukuru Mungu ikabidi tena tufanye kwa upya na kila kitu kimeenda vizuri. Namshukuru Mungu kwamba yeye Mungu mwenyewe ametangulia na amefanya, amewezesha kufikia hatua hii. Amen.
Okay, na album ina nyimbo ngapi?
Album ina nyimbo 8. Ndio.
Na watu tunajiuliza kwa nini YouTube umeweka wimbo mmoja?
YouTube niliweka wimbo mmoja kwa sababu nilikuwa bado sijazindua na nilikuwa napiga hodi, au kama vile mpishi akiwa anapika jikoni lazima aonje kwa chumvi, kama kamekolea, kama anaunga chai jikoni anatia na sukari, lazima kwanza aonje kwenye. Kwa hiyo mimi nilikuwa napiga hodi, jamani, na mimi namo nimo kwa utukufu wa Mungu.
Okay. Sawa, baada ya kubipu tumepokea, wamefika waimbaji wakubwa, lakini pia wamehudhuria viongozi wa serikali. Nini tukitarajia kutoka kwa Margaret baada ya hii album?
Tegemea uzinduzi wa albamu nyingine, safari moja kuanzisha safari nyingine. Kwa hiyo tegemea albamu nyingine, tegemea uzinduzi wa albamu nyingine, tegemea kuinuliwa zaidi, tegemee pia kuendelea kuongeza nguvu na kasi ya kuendelea kuwasaidia wahitaji. Ndio.
Sawa, hapa mwishoni ningeomba utoe shukrani kwa wale wote ambao wamekusupport.
Ninachukua nafasi hii ya kushukuru Mungu sana kwa ajili ya neema na upendo wake, na mshukuru sana Katibu Mkuu wa Kanisa Anglikana Tanzania, Mchungaji Kanoni Bethweli Mlula ambaye amenipa nafasi kubwa sana na amenitia moyo katika kazi hii. Lakini pia nashukuru sana mama yangu, amekuwa akiniombea muda wote, amefunga na kuomba kwa ajili ya kuniombea hii kazi hii ifanikiwe. Kumbuka kwamba kazi hii ni vita. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa mama yangu na ndugu zangu, wadogo zangu, marafiki zangu. Nashukuru sana kamati ya maandalizi Kama nilivyokuwa nimetangulia kusema, wote kila mmoja amewajibika. Namshukuru sana katibu wangu John Chakupewa, nashukuru sana dada Rehema Mbogo, amekuwa kunikamata sana kwa ajili ya kufanikisha mambo mbalimbali.
Mm. Mm. Mm.
Kama unavyofahamu kwenye mimi nyimbo zangu nasema za kimataifa kwa sababu zinasikilizwa na watu wengi ndani na nje ya Tanzania.
Mm.
Ile kwa mfano Rehema Mbogo yeye amekuwa mhariri wa Kiingereza, yeye ni mtaalamu wa Kiingereza, kwa hiyo amekuwa akihariri Kiingereza.
Mm.
Kwa hiyo ukiangalia Kiingereza changu mimi kwenye nyimbo zangu zote kiko kimenyooka namna hii kwa ajili ya, kwa sababu kuna watu walijitoa kwenye kunisaidia.
Nyimbo. Mm. Mm.
Lakini nashukuru sana Zexi.
Mm.
Zexi, watu ambao wamenichukua wamefanya shooting, wamenitia moyo sana, wamefanya shooting na wamefanya kazi yao kwa haraka.
Mm. Mm.
Nashukuru sana kwa
Mm.
Yona Media, na wenyewe pia wamekuwa mstari wa mbele kunisaidia.
Mm.
Na kumbuka nimeenda kule, nimeombwa nika imbe wimbo kwa ajili ya Christmas kikazi.
Mm. Mm.
Nilipoenda nikaimba huo wimbo wa Christmas. Nilipoimba akaniambia, dada Margaret, mama mchungaji, mama yangu na jambo kubwa, naomba endelea kuomba. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwamba nimeendelea, aliniambia anza kuimba, endelea kurekodi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nimeendelea kurekodi, nashukuru Mungu sana. Nawashukuru wote wachungaji wangu, maaskofu wangu, nashukuru marafiki zangu, nashukuru wote ambao wameingia hapa kwa ajili ya kunichangia na wengine hawako lakini walinichangia kwa namna moja ama nyingine.
Mm.
Nashukuru sana Bella na Madola TV.
Mm.
Nashukuru sana waimbaji Uvuke, Safina, DPC, Kikuyu, Gospel Singers, vijana Mlima wa Bwana na watu wote ambao sijawataja pamoja na waimbaji binafsi akiwepo Honorata Mzuri, Dickson Tamba, Rose Muhando, Selina, Mere na wengine ambao sijawataja.
Sawa, sisi tunashukuru sana na tukutakia kila la heri.
Na nisije nikasahau, nashukuru sana waimbaji wenzangu, nashukuru wale ambao wamejitolea kufanya maigizo, kuniunga mkono.
Mm.
Namshukuru mchungaji wangu, mara nyingi amenitia moyo na bado amenipa nafasi ya kufanya shooting kanisani, na kwa mfano ukiangalia asilimia kubwa amekuja hapa ni Wakristo wa kanisani kwangu pia.
Mm. Mm.
Hata waliochanga ukiangalia waliochanga asilimia kubwa nitia moyo ni Wakristo wa kanisani kwangu.
Mm.
Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu kuna kiongozi ambaye mwenyewe alikuwa ametia nia.
Mm.
Kwa hiyo nashukuru sana sana sana, Mungu awabariki watumishi wa Mungu, na nashukuru sana mkuu wa mkoa kwa ajili ya kunifikia na kuniunga mkono.
Mm.
Namshukuru sana aliyemwakilisha mkuu wa mkoa Dada Janet, Mheshimiwa Janet, nashukuru sana, Mungu azidi kuwabariki. Asante, tuko pamoja.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina. Tumepata sifa zako kutoka kwa muhusika kwamba hata katika zile video umehusika kuweka maneno ya Kiingereza pale na zimekaa safi kabisa. Kwanza tuanzie hapa. Wewe ukaribu wako na Margaret ulianzia wapi mpaka leo hii kusimama pamoja na?
Aha, jambo la kwanza kabisa, mimi na Margaret wote ni mama wachungaji.
Mm.
Yeye ni mama mchungaji na mimi ni mama mchungaji.
Mm.
Kwa hiyo uhusiano wetu ulianzia hapo.
Mm.
Lakini pia katika kanisa letu la Anglikana kuna umoja wa kina mama inaitwa UMAKI, Umoja wa Mama wa Kikristo.
Mm. Mm.
Sasa wanawake wote wa kanisa Anglikana Tanzania ni wanachama wa chama chetu hiki au umoja wetu huu wa mama wa Kikristo.
Mm.
Na yeye kwa nafasi yake ni katibu mkuu wa jimbo. Nikisema jimbo ninamaanisha kwamba ni nchi nzima. Katika jimbo kuna madayosisi mbalimbali. Kwa hiyo yeye ni katibu mkuu wetu wa Umoja wa Mama wa Kikristo.
Mm.
Ndiyo.
Sawa. Tumeona umesimamia vyema kwa nafasi yako na jambo limekwenda vizuri. Kwa upande wa maandalizi tungependa kufahamu kulikuwa kuna ugumu gani wakati wa kuandaa?
Napenda kusema kwamba ni kweli kuna changamoto za hapa na pale, lakini mimi kwa upande wangu napenda zaidi kuzungumzia kuhusu mafanikio kabla sijataja changamoto. Tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa kwa sababu kila mwanakamati aliweza kutoa mchango na kima cha chini cha mchango ilikuwa ni 100,000 ya shilingi ya Kitanzania. Wengine walitoa zaidi ya hiyo, mpaka 150,000, 110,000, 200,000, 300,000, hivyo kila mtu na jinsi alivyoweza kuahidi na kutoa mchango.
Kwa hiyo ninaweza kusema kwa kiasi kikubwa kamati imesaidia kufanikisha hii shughuli yetu, lakini pamoja na michango ya kamati vile vile tulikuwa na michango ya kadi ambayo tuliigawa kwa watu mbalimbali, marafiki zetu, majirani zetu, Wakristo wenzetu, hata wasio Wakristo. Kama mlivyoshuhudia umati huu mkubwa uliokuja hapa, wamekuja watu wa imani tofauti tofauti. Kwa hiyo sisi katika habari ya marafiki na kuishi katika jamii hatubagui. Mtu yoyote ambaye anampenda Mungu tumemkaribisha, na kwa kweli tunamshukuru Mungu sana sana sana. Watu wengi wameitikia, na baadhi ambao hawakuweza kufika walitoa udhuru na walikuwa na sababu mbalimbali, ukizingatia kwamba leo ni Jumapili. Kwa hiyo watu wengine walikuwa na huduma sehemu mbalimbali, walikuwa na shughuli mbalimbali za kijamii. Kwa hiyo hakuweza kupata nafasi ya kufika, lakini wengi wao walitoa mchango.